Hiyo wewe jua tu hamna mtu anayeishi Ulaya alafu hana hela.
Ikoje? Na sasa hivi saa ngapi kwanza huko?
Maana huku sasa hivi ni saa 7 usiku ambao Bongo sasa hivi saa 9 usiku eh?
Yeah, sasa hivi ni saa 9, saa 8 dakika 22 dingi.
Oh, kwa
Hiyo Germany hiyo.
Ya hii Germany hii kwa Wadachi watu wanaongea Kijerumani tu, Kiingereza kwa mbali.
Okay. Sawa, tuzungumzie issue yako ya ubaguzi. Yaani niona pia unalalamika watu kukubagua na nini na nini kwamba wewe umeenda kuoa kwenye familia ya wazungu afu wewe ni black. Au hiyo imekaaje hiyo kwenu huko?
Unajua Germany ina desturi ya kwamba mgeni anayeingia, let's say kwa mfano umepewa nafasi ya kuishi Germany. Mi nimeoa mwanamke wa Kijerumani. Kwa hiyo nimepewa permit ya kuishi Ujerumani. Kwa hiyo ninavyoishi Ujerumani, serikali ya Kijerumani inakuwa na baadhi ya mapato ambayo lazima niyapate mimi kama mwananchi ambaye labda before labda wanaangalia una mziki bado haunipi hela Ujerumani, labda kipato changu labda hata Bongo hela haiingia mziki kiasi hicho. Kwao kuna zile hela za support za nini kwa wananchi wa huku wengi vijana wanakuwa, so mimi tu ni amene kwa watu wengi mataifa tofauti ambao wamekuja vijana wanafunzi wanaosoma Ujerumani wa mataifa tofauti wanapewa hizi support za kuishi. Kwa wengi wa vijana wa Kijerumani ndo wanakuwa na mind ya kwa nini msikae nchini kwenu kuna deki.
Ah, yaani unakuja Foreigner alafu unakula hela ya bure.
kwenye nchi yetu. Kwa sababu hii hela unakuwa unapewa na government ni kodi za wananchi. Kwa hiyo jua sasa, umeona Bongo ambavyo kodi hatuzizingatii, lakini huku wananchi wanazingatia kodi zao mjomba.
Yeah, no.
Kwa TikTok ilikuwa ni baadhi ya comment, watu walikuwa wana comment wanahisi kwamba huyu jamaa kaja ataweza kupewa hizi hela kwa sababu tayari ni mwanafamilia, tayari ana resident ya kuishi Ujerumani, mimi na nafasi ya kuishi Europe muda mrefu. Kwa kidogo ilikuwa ni changamoto, lakini so mimi hainihusu kwa sababu mimi sitegemei hivyo. Mimi nafanya michongo yangu bado, mimi napiga makazi yangu, nafanya muziki, nafanya show kama hivyo unavyoona. Wife yuko vizuri, mimi nalipwa TikTok.
Okay. Kwa hiyo kwa mfano unalipwa shilingi ngapi sasa yani kwa mwezi?
Ah, hizo hela za serikali?
Eh.
Ah, hizo hela ndefu mjomba, inakuwa kama hela ya kibongo inazidi hadi milioni 4 au 3. Watu wanachukua mbona hizo bunda, watu kibao wanaishi maisha yao. Serikali ina support watu ambao una kazi saniki, si utakufa wewe. Lakini unapopata ajira serikali Ikikuajiri.
Kaka.